Naambiwa mtembea bule sio sawa na mkaa bule. Nimekuja hapa Posta Feri kwenye tawi la Young Africans nikiwa na katibu wa tawi la Young Africans Posta Feri kuja kuzungumza yale ya kimichezo baada ya timu yao Young Africans kumtambulisha X Factor Stephane Aziz Ki. Tupo naye katibu, atazungumza yale anayoona na kikosi chake na maboresho ya kikosi chake kwenye msimu huu na kuelekea kimataifa. Kaka kwema?
Kwema.
Mzima?
Mungu ni mwema.
Kwa jina?
Naitwa Shaibu Ali aka mzee wa Medsi.
Mzee Tuanze sasa kuizungumzia klabu yako ya Young Africans.
Wa Medsi.
Tumeona maboresho mengi yamefanyika katika kikosi cha Yanga. Kuelekea kufunga dirisha la usajili imefanya kumtambulisha X Factor ambaye ni Stephane Aziz Ki. Lakini alishia kupita Yanga, kwenu ina maana gani na tafsiri gani kwa viongozi wenu?
Ina maana kubwa sana. Ina maana kubwa sana kupita Yanga kwenda sehemu nyingine na kurudi tena ni kitu kizuri. Maana yake huduma yake tumeona ni mzuri aliyoionyesha, na hata huko alikokuwepo alionyesha kiwango kilichokuwa bora. Na sisi Young Africans tumeona kuna baadhi ya maeneo msimu uliopita tumeshindwa kuachieve vizuri. Tukafika hatua kubwa zaidi kwenye mashindano ya kimataifa, kwa sababu lengo la Young Africans si kwenye ligi pekee. Japokuwa ligi ndiyo sehemu ambayo inafanya timu kwenda kushiriki mashindano ya kimataifa, lakini sasa kwenye ligi sisi tumesha dominate blaza. Kwenye ligi tunaweza tukachukua hata timu ya mabonge tu wa hapa Feri na tukacheza na yoyote, tuna uwezo wa kumfunga.
Timu ya?
Tunaweza tukatafuta timu ya mabonge, yani wale wenye vitambi vitambi waliowepo Feri, kuanzia namba 1 mpaka 11, tunakutana na yoyote kwenye ligi ya Tanzania, sisi tuna uwezo wa kushinda Young Africans kutokana na namna tulivyokuwa tumejipanga, tuna uwezo si wa kupata ubingwa.
Lakini haswa kikosi
Lakini sasa kikosi hiki, maboresho hayo unayoona, lengo kubwa ni mashindano ya kimataifa, kwa sababu mimi nadhani kwa umri wangu mimi, hata mzazi wangu hajawahi kushuhudia Young Africans ikichukua ubingwa wa Afrika ama kucheza fainali mashindano ya klabu bingwa barani Afrika. Sasa lengo la uongozi huo Young Africans na sisi viongozi wa matawi, lengo letu kubwa kuiona klabu kutoka Tanzania hususan Young Africans inafika hatua kubwa zaidi, na kama si kutwaa ubingwa mwaka huu wa 26 27 27 28, kama tutakosa msimu huu tucheze fainali, na hilo linawezekana ukiwa na X Factor kama akina Stephane Aziz Ki, Kouassi Attohoula Yao amerudi. Mimi kwangu Yao namuita Pedro Porro, kama uliwahi kuangalia yale mashindano ya kombe la dunia ukaiangalia Hispania, namna Pedro Porro alivyokuwa anachukua mali, anamwacha wa kwanza, wa pili, anapanda juu, anafungua boksi, anaomba, anatoa assist ama anashinda. Ndio alivyokuwa Yao Kouassi, ni Pedro Porro wa Tanzania. Kwa nini tusiweze kuleta competition kubwa na wale wanaonekana kuwa wakubwa Afrika kama Mamelodi Sundowns, kwa sababu Al Ahly sasa hivi yuko chini na vilabu vingine vikubwa. Wao wanaweza, wana nini, na sisi tunaweza, na sisi tusiweze, tuna nini? Kwa hiyo tumeangalia sehemu gani ambazo tulizokuwa tunakwama, ndio uongozi ukaamua uingie sokoni kuwaleta kama kina Albert Kangwanda, akina Peter Shalulile, Shashaman, umeona vizuri, kwa ajili ya kuja kuongeza nguvu ili wananchi tuweze kufurahi.
Peter Shalulile. Inasemekana Young Africans kwa sasa mmeuza ambaye star boy Allan Okello ambaye alikuwa ni nyota na star wa timu. Unahisi alipaswa kuuzwa au mlikuwa bado mnamhitaji?
Mwisho wa siku lazima tuzungumzie mpira ni business. Mpira ni business, na unavyoona kuna biashara, kuna uwezo wa kufanya, basi una uwezo wa kufanya biashara. Nafasi ya Okello ana nafasi yake katika Young Africans, lakini aliyekuja naye pia kuna nafasi yake. Kwa maana kwa aliyekuja mimi nasema panda mti kata mti.
Kata
Kwa maana wa Makonde wanasema ukikwepa mchale ukiinama mchale.
kinama mchana.
Ametoka Allan Okello, Star Boy, ambaye dakika za majeruhi ndio alitufanya Young Africans tuweze kutangaza ubingwa wa NBC Premier League. Lakini anakuja Stephane Aziz Ki. Ndugu mtangazaji, nafikiri wewe ni shahidi kazi aliyofanya Stephane Aziz Ki katika nchi hii kwa Young Africans, hususan wakati tunakutana na mabingwa watetezi wa klabu bingwa barani Afrika msimu ulioisha, Mamelodi Sundowns. Referee alimeza filimbi pale. Alimeza filimbi kule South Africa. Ni kazi ya Stephane Aziz Ki. Lakini Azizi yule, yani hatusemi tunavua, maana kuna kauli moja wavuvi wanasema usivue samaki aliyevuliwa. Yani kwamba hapa mwezi 7 sisi tunaenda kwa miezi, sisi watu wa pwani. Hapa mwezi 7 navua korekore bwana, wewe unaenda kuweka nyavu zako unavua korekore. Haiko hivyo. Inabidi uende kisasa zaidi. Kwamba unajua hapa naweka nyavu kuna korekore. Na sisi Young Africans hatuvui samaki waliokuwa wamevuliwa hapo awali. Maana Aziz Ki alichotoka nacho Young Africans Alichoenda nacho kule Wydad, namna alivyoperform kule Wydad, tumeona ana uwezo wa kuachieve kutoa ofa kilicho bora ukilinganisha na ile bidhaa iliyokuwepo pale akina Djigui Diarra, akina Max pia Nzengeli. Nafikiri unamuona Max Nzengeli. Yani mwalimu kuna siku anaweza tu akaamua, yani akaamua usiniache kwanza. Anaweza akaamua tu siku mwalimu kwamba leo Max Nzengeli leo hii mimi nakuweka namba 8, lakini hii namba 8 hapa we chafuka, 11 upo, 7 upo, mpinzani hawezi kumkaba. Umeona ukimwangalia Albert Kangwanda, Duke Oga Abuya Generali, umeona vizuri. Leo tunakuta ndugu yangu striker wangu Clement Mzize, umeona vizuri. Tukimwangalia Selemani Mwalimu, Shabalala ni quality player, ni quality player wa viwango vya juu. Unajua kuna vitu ndugu mtangazaji, tuvizungumze ukweli. Hii Yanga ni kwa sababu tu ipo Tanzania, tuna uwezo wa kuangalia hawa wachezaji kwa shilingi 5,000, huruma za kina engineer, umeona. Lakini hii timu ya Yanga laiti kama ingekuwa nayo Al Ahly, Mamelodi Sundowns na vilabu vingine ambavyo vinaonekana kuwa ni vikubwa, Wydad, umeona vizuri. Watu wangekuwa wanazungumza lugha nyingine, wangesema hii wachezaji ni far from fires, lakini kwa kuwa ni Yanga na Tanzania, baadhi ya watu wengi tuna sifa ya kutovipenda vitu vya kwetu, ndiyo changamoto kubwa. Lakini ingekuwa Yanga hii wanayo Wydad, Mamelodi Sundowns, kila mmoja hapa Tanzania angekuwa anasema wewe unakutana na Yanga wewe, ni hatari sana. Lakini huko duniani wanaitambua Young Africans kuwa ni nani, na mtu akikutana na Young Africans anajua kabisa kuwa anaenda kukutana na quality ya aina gani na nijipange vipi.
Inasemekana kwamba kiwango cha Allan Okello na Stephane Aziz Ki, Allan Okello katika form, alikuwa katika form, lakini nakupa nafasi ya kama shabiki wa Young Africans ambaye umemfuatilia Allan Okello, umemfuatilia na Stephane Aziz Ki, nichagulie mchezaji wako bora wa muda wote ndani ya kikosi cha Yanga. Kama utapewa nafasi kati ya Aziz Ki na Allan Okello, ni upi bora wa muda wote ndani ya kikosi cha Yanga?
Stephane Aziz Ki. Stephane Aziz Ki. Stephane Aziz Ki, nimerudia mara tatu. Allan Okello nimerudia mara tatu. Unajua usiwe mpenzi wa mchezaji ama timu, lakini uwe mpenzi wa mpira. Uwe na uwezo wa kuangalia mpira vizuri, alafu ukatumia afya yako ya akili vizuri na hisia ili kuweza kufanya decision iliyokuwa bora. Allan Okello ni mchezaji mzuri sana. Ni mchezaji mzuri, anakuofa kilichokuwa bora. Lakini ukija kuwalinganisha kati ya Allan Okello na Stephane Aziz Ki kuna tofauti ambazo anazo. Allan Okello ana zile pasi za mwisho, anazo pasi na mwisho mzuri ambazo zinaweza zikamfika mpinzani, zikamkuta striker akaweza kuscore goal mkaweza kupata matokeo. Na Stephane Aziz Ki iko kitu anacho, lakini Aziz Ki amezidi, ana nguvu, ana uwezo wa kupenyeza mipira ya mwisho, lakini hata timu ikiwa kwenye kushambulia, Stephane Aziz Ki ya kushambuliwa, Stephane Aziz Ki anaweza kuja kusaidia kukaba. Mpira wa kugongana gongana Stephane Aziz Ki ana uwezo, lakini Allan Okello kwenye eneo la mpira wa kugongana gongana, Allan Okello hayuko vizuri sana kwenye mpira wa kugongana. Yani timu inacheza basi Allan Okello una uwezo wa kumuona vizuri. Lakini sasa kama timu tayari hii mechi ni tough game leo hii ya kugongana gongana, Stephane Aziz Ki hawezi kukuofa kilichokuwa bora zaidi kuliko ni Stephane Aziz Ki. Kwa kwangu mimi mchezaji bora mara zote ni Stephane Aziz Ki. Ni namba 10 iliyokamilika, nguvu, akili nyingi, ball control mzuri, Stephane Aziz Ki.
Kwa kumalizia, ongea na mashabiki wa Young Africans pamoja na wadau wa tawi hili la hapa Posta Feri, kuzungumza nao msimu unatakiwa uweje kwa kama mashabiki, na kwa upande wenu mnauchukuliaje na funzo liko kiasi gani kuelekea kutamatishika kwa msimu huu licha ya kutoa ubingwa mara 5 mfululizo?
Kwanza niseme nashukuru sana kwa kunipa nafasi hiyo. Neno langu ni moja tu. Msimu ni mgumu, msimu ni mgumu. Kila timu imesajili vizuri kwa ajili ya kutaka alama tatu ili aweze kumaliza katika nafasi zilizokuwa mzuri zaidi na kama si kutwaa ubingwa. Lakini vile vile wanachama na mashabiki wa Young Africans, nikiwa kama katibu nichukue fursa hii niseme tu, hakuna haki pasipo wajibu. Hakuna haki pasipo wajibu. Hapa nazungumza na wanachama na mashabiki wa Young Africans. Hakuna haki pasipo na kipande hiki ukichukua ukipeleke, hakuna haki pasipo na wajibu. Leo tunafurahi X Factor, Stephane Aziz Ki, Albert Kangwanda, akina Peter Shalulile, akina Alan, na akina Zakwane, na wachezaji wengine. Ni quality ya